Barua ya vitisho iliyosambazwa na watu wasiojulikana zimesababisha taharuki kubwa katika ofisi mbalimbali za kata ya Ruhuhu, wilaya ya Ludewa, mkoani Njombe. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha Kings FM, barua hizo ziliripotiwa kubandikwa usiku wa kuamkia Disemba 3, 2024 kwenye ofisi za viongozi wa kijiji, kata na vyama vya siasa. Miongoni mwa ofisi zilizolengwa ni ofisi ya mwenyekiti wa kijiji cha Ngelelenge, ambapo barua iliyoandikwa ilisema hivi: marufuku kuingia humu maana hukuchaguliwa. Kwa upande wa ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Ngelelenge, barua ilisomeka: na wewe mtendaji wa kijiji ukitaka kuingia humu jikane nafsi yako ndipo uingie humu. Barua nyingine ilielekezwa ofisi ya mtendaji wa kata ya Rururu akisema: umetuibia sana, tumechoka kuvumilia. Sasa hivi tunakwambia kutembea kwako mwisho saa 12 jioni. Jitahidi muda huo usizidi. Ulipo upo na sisi muda wote, tunachokitaka tutakipata kwa muda mwafaka. Katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM, barua ilisema: tumevumilia, tumechoka madudu yenu mnayowafanya, tunaomba mtupishe, hata sisi vijana tupo hapa na tunaweza kuongoza. Kwa upande mwingine, katika ofisi ya chama cha ACT Wazalendo mambo yalikuwa tofauti, kwani barua ilisomeka: tunaomba endeleeni kukaza hivyo hivyo, msipokaza mkalegeza tutawaweka kwenye kundi moja la wale wajinga tuliowaandikia barua. Akizungumza na kituo cha habari, mwenyekiti wa kijiji cha Ngelelenge Joseph Mapunda wa CCM ambaye alitangazwa mshindi wa uchaguzi wa kijiji wa kijiji Novemba 27, 2024 amethibitisha kupokea vitisho hivyo. Amesema kuwa tangu barua hizo ziweke hajaweza kufungua ofisi yake kutokana na hofu ya usalama wake, na tayari amewasiliana na viongozi wa chama chake pamoja na jeshi la polisi ili kuchukua hatua dhidi ya vitisho hivyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea kule mkoani Njombe. Ezekiel Mtere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.